Mimi acha niende kwenye harakati zangu baadaye basi.
Au unajua, au tukamtafute wote, tukamtafute wote.
Mboneke baadaye, mimi naenda kwenye harakati zangu afu nitaenda kumcheki baadaye.
Kwa nini lakini nanili mama Mwajuma anamtesa huyu? Kweli kikulacho kipo nguoni mwako. Ah, friji langu bovu.
Kama nilivyokuambia kwamba mimi na wewe tunaendana. Ni kweli tunaendana baby. Si unaona umevaa black and white na mimi nimevaa black and white. Alafu kama tuliambizana kumbe hawa umevaa kivyako, mimi nimevaa kivyangu. Niambie kipenzi changu. Umependeza?
Asante. Si unajua mimi mwenyewe napenda kupendeza, yaani mimi ni mtu ambaye napenda kwanza, mimi napenda kufanya mashopping, yani kuvaa vitu vya gharama, ndio maana napendeza.
Hii ulinunua jana na hii chain.
Hapana, hivi sijaenda shopping.
Sasa nilitumia hela au kuiona?
Of course niliona, lakini sijaenda, nitaenda leo.
Mimi nilijua jana umeenda shopping, nilivyokupigia simu nikaona upatikani. Leo nilivyokupigia tu simu umepatikana, nikasema yes, hapa ndo tunaweza tukatoka sasa.
Hapana, sijaenda, ndo naenda leo.
Ah, hapo umezingua. Mimi nilikuwa najua nakutoa twende maeneo fulani hivi pale juu pana klabu na lodge pale, tukale vitu vyetu afu tutaingia lodge.
Sasa fanya nini?
Baby, na wewe unakuwa kama mtoto. Wewe si mpenzi wangu. Eh? Pale tukishapata vitu vyetu, twende pale tunatulia.
Hapana baby, mbona una haraka sana? Mimi si mpenzi wako.
Hamna, sio haraka bwana. Nikwambie kitu kimoja. Mimi mtoto wa kiume afu lijali, Kuna muda fulani mwili unataka vitu vyake.
Sawa, sijakataa, lakini mi ni wako tu. Yaani mimi usijali, siku yoyote tu mwenyewe nikijisikia naweza nikakupa tu hata bila kuniomba. Koe, tulia, usiwe na haraka baby.
Ah, sasa kidogo tu nijiridhishe kwamba mimi ni mwanaume, si unajua?
Kwani wewe si mwanaume jamani, nataka ujiridhishe nini?
Ah, sio kiivo sasa. Unajua mimi na wewe ni wapenzi. Yes, hata nikienda kwa wenzangu naambia yes, yule pale ni mpenzi wangu. Wanasema yes kweli. Umeona, najua nimeshapiga.
Mi sidhani kama hiyo ni issue sana. Kwani si hapa tunaonekana kabisa ni wapenzi, so lazima hivyo vitu kwamba ndo uonekane sijui wapenzi nini. Hamna
Sawa, labda mimi nilikuwa nimekuelewa vibaya, lakini mimi nilikuwa najua leo ndo siku ambayo utakayonipa.
baby. Hapana, wewe usijali.
Sawa.
Usinune bwana, mbona kama umenuna?
Ah, hapana, mimi sijanuna, sema jaribu tu kunifikiria mama.
Kwani hicho kitu ni cha muhimu sana kuliko mahusiano yetu?
Sio cha muhimu, ila mimi najaribu kupasuka. Kwa hiyo jaribu kunifikiria.
Au una mpango wa kunichezea? Mimi mbona sikuelewi.
Hapana, mimi sikuchezei, ndio maana nagharamia.
Yaani
Kwa hiyo
wewe unaweka sana iko kitu mbele kuliko mahusiano yetu.
hamna, sio kwamba naweka mbele, ila naomba jaribu kunifikiria kidogo tu mama.
Nimekwambia muda ukifika nitakupa tu mwenyewe.
Sawa, mimi nimekwambia mimi ni mwanaume lijali.
Cool.
Eh, mwili unataka vitu vyake. Kwani unataka kunifanya?
We tulia baby, usiwe na haraka. Haraka za nini lakini? Mi nakupenda ujue. Mi ningekuwa
Nani amka.
Kuna nini? Unapendaga kunipa karaha kamoyo wewe. Ah.
Tulia bwana na wewe, kwani umeua eh?
Wewe unajua kuna kitu gani kwa nafanya huko?
Sasa mimi nijue kinanihusu jamani?
Haya, haya.
Hebu tulia basi bwana, mbona nataka uonekane na mimi na kunyanyasa?
Kwanza njaa inaniuma vitu viko.
Okay, vitu tayari nimekuwekea jikoni, kwa ni mwendo tu, tena ni vitu fulani tu, hautachelewa kula, unasikia?
Basi mimi nikapikia
Okay, haina shida. Sasa bwana, katika harakati zangu si nimeenda kuemea pale gengeni.
pale tunapendeaga au?
Eh, Leo si nimeenda upande wa juu, yule pale amefunga ameenda msibani.
Ah.
Yule mama Doto ameenda msibani. Bwana, nikaenda kwa juu pale genge la kule juu. Sasa si nikakutana na malizia.
Zuberi.
Si nikakutana na huyo huyo Zuberi.
Hiyo tembo.
Sasa bwana, unajua ghafla mimi unajua sikutegemea Zuberi kanita, Mboneke. Nikashangaa na furaha. Sasa nikasema huyu ana furaha kivipi wakati wewe upo yani umelala kwangu?
Wakati
Mboneke, nikasema vipi? Akasema tukaanza kusalimiana, mambo vipi? Hapo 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 hapo. Nikagusia nikasema vipi, shemu yuko wapi?
Kama kawaida yako.
Shemu yuko wapi? Au yuko nyumbani? Akasema bwana, akaanza kunipa mkanda mzima. Akasema nisikilize, unasikia shemu wako bwana kazingua. Unaona? Mimi si unajua mimi saizi na Minashi tu mapenzi yetu yamewaka hivi. Kwa hiyo nilala kwa Minashi. Unasikia nimerudi asubuhi, mimi nilivyorudi asubuhi, baada ya hapo na sauti lake ile. Baada ya hapo, oh, akajibu hivi na hivi, akaondoka.
Astakafulata lina haya.
Unasikia? Wewe uliondoka asubuhi eh?
Sio kama mchana mchana pale.
Ilikuwa sijui bwana yeye akasema ukaondoka. Sijui mpaka hapo alivyoondoka mpaka saizi sijui simuoni hajalala nyumbani. Si unaona? Basi anajua labda mimi namtafuta, anajua hivi. Sasa amenipa mwanya. Kwa hiyo alivyoondoka mimi na nini? Ni mwendo sasa wa mimi amenipa muda sasa wa mimi kuenjoy na nani na Minashi. Unaona?
Akwambia maneno.
Ehe, kasema yeye we ulivyoondoka basi hiyo hapo ndo fursa. Amesema ndo muda sasa wa yeye kumleta Minashi pale nyumbani kwa sababu wale watoto wenu amewapeleka kwa bibi yake. Kwa hiyo sasa huyo Minashi atakuwa atamleta pale pako penu sijui, alafu pia atakuwa anaenda kulala naye kwa nyumbani kwa nani?
Aha.
Kwa Minashi huyo.
Kwa nyumba yangu tena imegeuka kwa roje.
Umeona sasa? Unalo.
Huyu mwendo wazimu ananionaje?
Na mimi hapo nimekaa kimbea eti unalo.
Hiyo kweli unayosema Mboneke au muongezea?
Sasa mimi jamani, mimi na masiala naye, mimi na utani naye.
Kwa kumbe yeye mimi kutoka kule kuja huku nikapata nafasi ya kufanya maovu yake, si ndio hivyo?
Unauliza nini sasa? Habari ndo hiyo. Aisee, hatari. Sasa issue ni kwamba wanakwambia vita ya panzi furaha kwa kunguru.
Furaha kwa kunguru.
Sasa muda huu sasa hiyo kunguru wenyewe ndo Zuberi. Anafurahi na huyo hapo Minashi. Anampenda huyo hapo binti Minashi.
Afu wewe naacha kuongea hivyo, kwa unaona sifa sana kuongea hivyo, mimi naumia au? Ukimtaja unaona raha eh? Unafurahia Minashi Minashi. Kwa mimi niko ni gogo, si ndio hivyo? Mimi unanikera. Usinitie machungu ambayo nimepita kwa huyo tembo mwenzio huko. Usinitie machungu wewe. Shanikera kwanza, sitaki. Hata kupika sipiki, kapike mwenyewe.
Unasikia? Alafu kingine akaniambia sasa, hichi ndo kikubwa. Unajua ameniambiaje? Nyu. Eti nyu. Mara wewe mimi sitaki si ila unataka tu umbea tu. Sasa kama unataka hivyo. Kwanza kingine kasema eti umeondoka na nguo.
Na bado tena hizo nguo nilizobeba ni chache. Nitaka nibebe mpaka na mashuka.
Kwa hiyo basi baby siamini. Sasa kuanzia saizi mke wangu nilikuwa napata shida kufua, kupika nini. Naomba utakuna nipikia, si ndio?
Kwanza yule mtu ngoja nikwambie. Mimi bora hata hicho kiwala chake akipeleka hakitafanya chochote kile. Mimi ndo kila kitu wake, mimi ndo top. Kufua yule baba na mikono kama ya wakoma hivi, hawezi kufua.
Sasa unasikia?
Kupika hawezi.
Ngoja. Ina maana umesema mimi hautanifulia?
Ah. Sasa kule nitoke kwenye mateso nije kwenye mateso tena. Mimi jinsi ya yule iliyokaa vile alafu naje kwako tena na wewe. Kwani una mikono babangu? Ah, mimi wewe usinichoshe na wewe nani. Ah ah. Mimi nimekuja kurelax, kutulia. Kwa hiyo nipe na wewe muda.
Da, sawa sawa mke wetu. Ila we jua tu sawa. Fanya hivi, weka mkono hivi. Weka hivi. Aya.
Kanyuli nyulika mwanangu.
Asambukule kamama kama unataka inaba.
Unanifinya bana, unanifinya. Na mapenzi gani hayo?
Pole.
Alafu siku nyingine naomba ukiwa unakuja uniletea stori za huyo mwendawazimu. Huo unaangalia niko kwenye mudi gani.
Aya, sawa kipenzi changu, sawa mke wetu.
Ipo siku hautokula.
Aya, ina shida, sawa. Nisipokula sinajua pakula.
Wapi tena?
Utajua nikizima taa.
Tembea haraka sasa. Tulia, natembea. Wako wapi sasa? Walikuwepo hapa. Yaani mimi nimekupigia simu, walikuwa na mwenyekiti. Yaani nimekupigia simu na kupigia simu hupatikani, nikasema ah, ngoja nikakufuate. Na kuja kufuata ndo siwaoni hapa. Lakini haina shida, ngoja niwapigie simu.
Tunapoteza hela kizembe ndugu yangu.
Hapana, dakika moja tunapigia simu.
Sasa kwa nini wenyewe wanaondoka hapa wakati mmeshawaambia kabisa kwamba naenda kumchukua mtu? Kwa nini waondoke? Hizo ni hela. Wakikutana na madalali wengine huko, tupoteze hela, tushinde jinsi gani tunaishi.
Inaita. Hello. Tumekuja hapa afu siwaoni, nimekuja na rafiki yangu. Mko kwa mwenyekiti? Okay, sawa basi dakika mbili. Kaka, uko mwenyekiti pale.
Wako mwenyekiti pale?
Ngoja tuwahi chapo.
Basi twende tu, nani chukua nani ile pikipiki yako twende.
Hamna shida, twende kwa miguu tu.
Wewe twende kwa miguu wakati nani, yaani una pikipiki afu tena twende kwa miguu kule na mambo gani?
Tutachelewa kule.
Ah, tuwezi tukachelewa, tuchukue naye tangu lini tuanze kutembea kwa miguu?
Ile chopa inanizingua zingua mwanangu, nilipeleka kwa fundi.
Inazingua nini? Wewe ile haiwezi kazingua ile. Tangu nikufahamu hujaipeleka kwa fundi wala haijaisumbua sehemu yoyote ile. Unapakiza watu Sasa si ukaifuate.
Iko nyumbani. Nishajisahau bana, iko kwa fundi.
Hivyo jamaa, hivi pikipiki ipo kwa fundi kweli? Eh?
Iko kwa fundi ndugu yangu. Sema hapa tunapanda tu boda chapu tunawahi.
Ah, wewe sikuelewi mimi. Mara iko kwa fundi, mara iko nyumbani. Alafu unaniambia bana sijui tutembee tu chap chap hapo tunafika. Oye, pikipiki kwa?
Iko nani, iko kwa fundi pikipiki.
Yaani wewe jamaa kama mjinga hivi, yani sikuelewi elewi maneno maelezo yako unayoyatolea.
Yaani nimejichanganya kusema iko nyumbani, ile iko kwa fundi.
Mbona tu sura yake yani ilivyokaa.
Tuenzetu hapa tunapanda boda tunachukua tu chapu dakika mbili tumefika.
Mimi sina hela ya kupanda boda boda.
Unakosa buku?
Wewe unayo? Wewe unayo?
Sasa hizi si asubuhi kaka, sasa unaamkaje na hela asubuhi?
Ah, mimi nimeshindwa kuamka na hela sasa. Haya, wewe uliamka na hela hiyo twende tu.
Hamna, wewe twende tu kijeshi hapa hapa tunapasha afu ndo mazoezi, si unajua? Twende tu kijeshi tu hapo.
Mimi kunitembeza hivi mimi sipendagi bana.
Sikiliza wewe mtoto Sawa, wewe mtoto wa kiume bana, fanya mazoezi eh?
Napoteza focus. Ah.
Usipofanya mazoezi unakuwa lele mama.
Lele mama wewe. Alafu usinitukanie mimi mama, sawa? Lele mama nani? Ndio anza kutembea kwa miguu wakati pikipiki unayo bana.
Wewe tembea. Wewe unashindwa kutembea tu hapo chini unakatisha kulia.
Ah, friji langu bovu.
Friji langu haligandishi.
Karibu Shem.
Asante Shem.
Karibu.
Asante. Aise Shem, kwa mara yangu ya kwanza. Ai. Shem, picha hii nzuri.
Jamani.
Shem, samani.
Basi inuka.
Shem. Aise, nilikuahidi kwamba uzuri saizi nimeshapafahamu, nitakuwa nakuja kukusalimia. Hatimaye nimetimiza ahadi ambayo nilikwambiaga. Shem bwana, nimekuletea hii hapa kwa ajili ya kujenga afya njema ya wewe pamoja na mtoto.
Asante Shem, nashukuru kwa kunijali.
Asante Shem, kidogo kwa ajili ya ankoli ka ankoli. Shem, na mimi nipo, ni mimi naomba niwe miongoni mwa wale watu ambao wanajenga na nili familia nzima, wewe pamoja na mtoto, lakini najua utakula wewe, mtoto atapokea, lakini atakuja na baba mtu atapokea atakula naye machungwa. Aise Shemu, aise umejitahidi, unaupiga mwingi. Wonderful wife. Ah, Shemu unajitahidi, unaupiga mwingi. Wonderful house. Wow, very beautiful room.
Basi Shem, hapa cha ajabu nini jamani? Mbona kwa kawaida?
Ah, mapambo, yani chumba safi, mapazia. Ai, aise Shem. Ehe, nanili baba mtu yupo? Ndamkuta eh?
Hapana, hapana ametoka.
Ah, ametoka. Ameenda kwenye mihangaiko ya kila siku.
Si unajua mtoto wa kiume yule tunatakiwa kukula.
Yeah. Wow. Hey, aise, vipi lakini si umemwona saizi ametulia eh?
Sasa hapo Shem, kiukweli siwezi kuisemea nafsi ya mtu sana, ila kwa mtazamo wangu nashukuru Mungu.
Nilikwambia shemu, yule saizi ametulia, hana mbambamba, kanyoka. Ai, shemu, niseme yani kitu ambacho mimi napenda jamani, yani nyie penzi lenu sitaki mtu yoyote aingilie, mchawi yoyote, nzi, sisimizi aguse penzi lenu, hakika. Aisee, napanga kwa sababu gani shemu? Nawapenda, yani sijajua umoyo wa kuwapenda umetokea wapi, lakini I love you this family, I love you so much this family. Hai. Aisee, shemu wangu, aisee, kweli umechoka. Katoto kamekuwa kankoli. Mbona kama kananiita shemu? Ah, okay, ni mapigo ya moyo yanalia ndu ndu.
Shemu, unajua una vituko sana. Basi ujege ujege mwenzio, maana si unaona nashinda peke yangu mara nyingi, wewe rafiki yako yuko busy na mishemishe zake. Wewe ukipata nafasi uje shemeji yangu.
Usijali shemu, nitakapopata tu, nikipata tu chance, nafasi, nakuja kukusabai kukuhakikisha una furaha. Lakini kingine shemu wangu, ushauri wangu, punguza kama kuna kazi ngumu, punguza, unaona, ili usichoke sana eh. Najua baba mtoto anakusaidia kama kufua, kupiga deki, kufanyeje.
Yaani shemu unajali. Sipati picha huyu mwanamke wako huko nyumbani.
Ah, shemu, sio yani, sikutaka nikwambie mengi kuhusiana na mwanamke wangu, lakini siku tukikaa ndakwambia, kwa sababu anasema mimi a man from another star, ndo anaponiambia.
Jamani shemu, tumeongea sana shemeji yangu, nisamehe kwanza. Unataka kunywa nini? Juisi au soda?
By the way, umeuliza poa. Sasa shemu, nilikuwa naomba uniandalie soda wakati huo nasubiri ukitengeneza juisi.
Hey, baby, malaika hapo. Vipi ma? Niambie. Nini?
Zuberi, umebadilika sana. Yaani sikuelewi sasa hivi. Umebadilika kiasi kwamba hata mimi mwenyewe nashangaa. Mambo hayapo kama zamani. Yaani sasa hivi nikipiga simu, hupokei simu zangu, hushiki simu. Yaani hakuna kitu chochote ambacho unajali kuhusu mimi. Shida ni nini? Au kuna kitu gani ambacho kikubwa mimi nimekukosea ambacho mimi sijui?
Sikiza Malaika. Unajua sio kwamba sishiki simu zako kwa makusudi. Yaani nasema sasa hivi hapa Angel ananipigia simu sipokei. Hapana. Kuna wakati unanipigia simu nakuwa niko busy. Si unajua lazima tuwe busy ili tuendelee kuishi. Pia kuna wakati unajisahau mama. Unakumbuka mwanzo nishakuelekeza kuhusu mimi nina familia. Asa na wewe mapenzi yanavyokuzidi unanimisi, naelewa. Lakini kuna muda unanimisi, unanipigia simu wakati mimi niko nyumbani. Sasa wakati huo nakuwa nashindwa kupokea simu, sio kwa sababu sitaki. Ukitoa ubize. Kuna muda unanipigia niko nyumbani. Kwa hiyo siwezi kupokea simu yako kwa sababu nakuwa home.
Lakini hata kama ubize kuwa nyumbani, ina maana muda wote ndio unakuwa bize. Ukikuta nimekupigia simu unashindwa hata kutenga muda hata unitumie hata message. Kweli Zuberi, umebadilika sana. Yaani umebadilika kiasi kwamba mimi mwenyewe nashindwa kuelewa Zuberi, hauna cha kujitetea.
Unajua, labda tu nikwambie tena. Kuhusu issue ya kutumia hata message. Natamani hivyo. Ila kuna muda nashindwa. Hivi unadhani kama hayo yote unakuwa sihitaji? Hauoni sasa hivi tupo wote hapa? Hauoni kama tupo wote? Hii ndo maana kuna muda nakuwa busy, kuna muda nakuwa nyumbani. Ila nikiwa free lazima niwe na wewe mama hapa. Mimi nakuhitaji, siwezi kufanya hivyo. Sawa mama?
Baada ya kulalamika sana ndo maana umekuja, lakini ulikuwa ufanyi hivyo.
Angel, Angel, embu ujaribu tu kunielewa mama. Sawa?
Kuwa sawa, rudisha mudi yako, uwe okay. Umeelewa eh? Mimi nipo kwa ajili yako. Na kikubwa unaelewa hizi situations zinazoendelea. Kwa hiyo usijiingize kwenye hiyo hali kama vile uelewi kinachoendelea. Inatakiwa ukae kwenye ile misimamo yetu tuliowekeana. Mimi nikiwa busy, baada ya hapo nitakucheki. Imetokea tu hii bahati mbaya, lakini nikiwa home inatakiwa uwe unaelewa pia. Sawa mama? Sawa eh?
Sawa, lakini mi naomba isijirudie tena.
I promise you, nakuahidi kabisa. Sheikh Zuberi anasema haitojirudia tena.
Una uhakika kama haitajirudia tena?
Nakuahidi mama, haitojirudia tena. Ila tu na wewe huo unanielewa, ila haitojirudia tena. Ikitokea imetokea kama hivi, ujue sio mimi nakuwa home, ila nakuahidi haitojirudia. Kuwa na amani, sawa? Kuwa na amani.
Zuberi. Zuberi.
Mashallah.
Mambo
Poa, mzima?
mzima.
Niambie.
Nakuona unapita mitaa yetu, hata kunipa hai.
Hii mitaa yenu?
Ndio, mimi nakaa hapo.
Aise? Yaani kumbe unaishi hapa?
Naishi hapo ndio.
Basi mimi huwa napita sana hapa kwenda kwenye harakati zangu. Yaani sijaweza hata kuhisi kama unaishi hapa.
Mimi ndo nakaa hapa shemu wangu.
Hiyo ya shemu hiyo, Joy. Embu itoe. Wewe unatakiwa kuniita mimi Sheikh Zuberi ama Zuberi. Sawa sawa?
Aya, sawa. Tutakuwa nakuita Zuberi.
Imekaa vizuri. Sasa nije kwanza mawasiliano yako ili hata wakati mwingine nisiwe napita pita tu hivi.
Sawa, mawasiliano yangu usimwombe Kaina. Wewe mwambie Kaina naomba namba ya Joy.
Kwa hiyo unachotaka wewe sasa utengeneze vita, si ndio?
Ah, no.
Ili muendelee kupigana tu mitaani, si ndio?
Hapana.
Ah, nipe wewe mwenyewe.
Yeah.
Joy, cha kufanya hapa kwa sababu unaona kabisa nishakamatwa, mimi nakusevu afande Joy.
Ah, Zuberi.
Sasa utakuta hapo miss call yangu nimekubipu, sawa?
Okay.
Nadhani nitakucheki vizuri baadaye, si ndio?
Okay. So, ngoja mimi niwahi. Kuna kazi kwa namsaidia mama. So, ngoja niwahi.
Poa, hamna tatizo.
Thank you.
Sawa. Baadaye.
Ah, Zuberi kama Zuberi. Ah, ndugu yangu. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Ah, niambie ndugu yangu.
Mboneke. Yaani wewe tena huku unatoka huku bondeni huku kwa Minashi?
Ndio sasa yule si ndo Mama K, Mama Kijacho, nimetoka kumpelekea machungwa bwana.
Hiyo imekaa vibaya Mboneke. Unaendaje huku tena kupeleka machungwa bila mimi kuniambia? Na unajua kabisa mimi na wewe tuna ushikaji na nakujua mambo yako.
Ehe. Sasa Zuberi, mimi kosa langu nini? Niambie ndugu yangu, mimi kosa langu nini? Yaani mimi kosa langu leo hii kweli kumpelekea shemeji yangu? Yaani machungwa
Machungwa kumpelekea sio tatizo. Tatizo ni wewe na kwenda huku bila taarifa. Hilo ndo tatizo. Ulishindwa hata kuniambia oa, oa shem yupo kule niende. Kwa hiyo huku umeenda kichwa kichwa, ushaona bila mimi kuniambia na hamna mawasiliano yoyote. Sasa ndo nini?
Zuberi, wewe unakosea. Nisikilize ndugu yangu sawa. Mimi simu yangu ilishachaji, lakini wewe saizi pale kwako ushindi. Siku hizi umehamishia makao huku. Unasikia? Kwa mimi nikajua huku ndakukuta wewe, basi tutaongea tutayamaliza. Nakuja huku namkuta yuko shem tu, ametulia zake, mimba iko hivi, ametulia zake kwenye kiti amekaa. Nikajua ndakukuta huku, lakini wewe nikakuta hola haupo. Lakini pia usipaniki hivyo, kumbuka Zuberi, mimi ndo niliyefanya mapenzi yako wewe na Minashi ya kataladadi.
Sawa.
Lakini leo hii unataka tena unaniwashia moto. Kwa hiyo mimi kosa langu liko wapi? Kwenda kumuona au unahisi mimi nitafanya nini sasa?
Poa, poa, poa. Isiwe kesi. Mimi nimekuelewa kwa sababu wewe sasa hivi unaenda kama vile mfalsafa na unanikumbusha hadi ulichokifanya. Poa, mimi niseme asante kwa hiyo umepeleka machungwa huku, si ndio?
Ndio, utayakuta.
Sawa, sawa. Mimi naenda huku na najua kama umezingua, maana wewe unatengeneza na kuharibu. Kama umezingua huku mimi ataniambia. Ila tu nachokuomba, nakuomba wewe kama rafiki yangu, ukiwa unaenda kwa Minashi bora uniambie. Ukiwa unaenda kwa Minashi bora uniambie, kwa sababu mawili, unaweza ukanikuta mimi huku au unaweza siku ikawa imepotea njia, mimi sipo huku, ukawa umechanganyikiwa kama unavyochanganyikiwaga ukaharibu. Bora uniambie mimi nikugee go ahead bwana, nenda au siende. Hiyo imeisha.
Kwa hiyo nataka uniambia mimi kumuona shemeji yangu mpaka nipewe ruksa yako, si ndio?
Taarifa sio ruksa, taarifa.
Nisikilize Zuberi, nijibu usiende. Ina mimi kumuona Minashi mpaka taarifa yako, si ndio mwanangu?
Mimi nakujua unaanza kuniuliza hivi ili uanze kunigeuka. Najua kabisa unaanza kuniuliza hivi ili unianze kunigeuka, yani unigeuke.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mimi napeleka maneno, kwa hiyo mimi unaona kama ni mtu fulani mieyusho.
Umeona sasa? Umeona mambo yako sasa, umeona? Mimi nilichokuambia mimi tena vizuri tu, vizuri. Ukiwa unaenda huku unijie taarifa. Nakumbuka pia wewe ndio uliofanya sasa hivi hadi mimi nina uwezo kabisa wa kuenjoy. Ushaona Minashi.
Zuberi, sikutegemea ndugu yangu. Wewe ni kunia. Okay, fine. Zuberi, fine. Nenda kwa mke wako. Nenda kwa kipenzi chako. Nenda kwa mama watoto wako. Nenda kwa mtoto wako. Fine. Lakini habari zangu utazikuta kwa Shem kama nimeharibu au nimezingua, lakini shukrani ya punda mateke. Leo hii mimi mwanangu mimi Zuberi, poa, fresh kwa amani tu.
Sikiza basi. Sikiliza.
Kwa amani. Una play part yako ndio kama baba.
Mboneke.
Nisikize, una play part yako kama baba. Fine. Fine. Lazima hata sawa. Mimi ngoja ni, lakini mimi ilikuwa ni matunda tu.
Sikiza basi, sikiza, sikiza bwana Mboneke, sikiza bwana.
Niambie.
Wewe mwanangu, ushaona wewe mwanangu. Mimi kuambia hivi sio maana yake uanze kupaniki na yeye najua ukishaanza tu kubadilika hivi mambo tena huko yataharibika. Mimi sasa hivi na enjoy kabisa huko. Kuku kwa mlija. Unataka kuyabadilisha tena?
Zuberi, mimi nisikize Zuberi, kumbuka mimi na wewe tumekaa vikao vingi. Lengo langu na kupambania kuwa na Minashi, kuwa na Minashi, mke free.
Sahihi.
Lakini mimi siwezi nikaenda kutoa maneno huku nikasema Zuberi. Kwanza saizi mimi sikujui more about you. Mimi ninachojua wewe ni kwamba wewe saizi penzi huku limetalada hadi huku. Huna makando kando. Lakini anyway, Zuberi, niko kwenye good mood lakini bad mood. Ngoja nafika hapo juu.
Sikiza basi, sikiza.
Poa, kwa amani. Zuberi, tutamaliza. Nenda anakusubiri Shem. Nenda anakusubiri Shem. Nenda tena alikuwa anakuulizia unakuja sasa.
Ila
Hello, kwa amani, sija mind. Respect.
Mboneke.
Kwa amani.
Sasa hiki kitu gani cha kumind hiki yani? Yaani tatizo yani kidogo tu yani unakuwa mtu mimi sina yani.
Mna enjoy eh? Basi usisahau kusubscribe channel yetu na kutani on notification.
Friji langu bovu.